Hope your day inaenda beautiful na endelea kutuma comments zako kwa sababu nitapitia comments zingine ambazo zilikuwa zimetumwa na Facebook page ambayo ni facebook.com/tv.tv. Wananiita Shimi mwenye drama zake and tayari niko na wageni in the building, walichelewa kidogo lakini anyway ni bongo so we understand. Tukianza hapa, ladies first. Mambo? Uko poa?
Poa, niambie.
Mtu anayekuangalia kwa mara ya kwanza angependa kujua unaitwa nani, wewe ni nani, unaishi gani hapa mjini?
Okay. Jina langu halisi naitwa Aisha Ngoja Ngoja.
Aisha, ngoja ngoja.
Yeah, lakini nina jina la kazi Shaloz Mautamu, wengi wamezoea kuniita Amsha Popo Classic.
Amsha Popo Classic.
Yeah.
Kazi tunayo hapa.
Bwana, mimi naitwa Gaucho, Gaucho TZ, Gaucho Gang. Ni mwanamuziki wa Bongo Flava, yes.
Gaucho. Aha. Alright, Gaucho, nakumbuka last time tulivyokuja hapa tulipiga story, ulikuja na Shishi, unakumbuka?
Yes, yeah.
Tukapiga interview, yani ilikuwa ni bonge moja la interview. I'm like, hey, Gaucho, yani here, yani you've got everything.
Yes, nakumbuka.
Mara Gaucho akapotea.
Yeah,
Yani ulikuja kwa spidi kubwa sana alafu ukapoa.
yes, nakifahamu.
Ni support ilipotea, Shishi ali pull off ama ilikuwaje? Mimi sijaelewa.
Ah, no, unajua katika mziki kuna management, sio unanielewa. Shilole ni management yangu, ni bosi wangu ambaye alinitoa chini na kunipeleka sehemu fulani. Sio unanielewa, lakini Shilole pia ni mwanamuziki. Alafu kipindi ananichukua mimi alikuwa yupo kwenye mahusiano yote serious relationship, naelewa bwana. Kwao alafu nilikuwa naishi naye. Kwa hiyo kilichokuja kutokea Shishi baada ya kuingia kwenye mahusiano kuna mambo yakabadilika kutokana na naishi naye pia. Mimi unajua na mtu aliyemoa tutofautiani sana umri. Kwa hiyo ikapelekea kama kwa kuna mambo fulani yanatokea tokea nini. Kwa hiyo ikabidi nihame pale ninapokaa. Alafu pia management sio Shilole. Shilole kuna watu, kuna manager, kuna brand manager, kuna marketing manager, kuna watu wengi. Kwa hiyo ikatokea tu tukakaa chini, Shilole kutokana na mambo yaliyotokea akasema basi hebu ngoja kwanza tuone hao watu kwa sababu wamezingua. Kuna watu wamezingua, unajua, sio Shilole. Shilole ana tatizo na mimi. Na ndio maana hata ngoma yangu naona amepost nini, na bado tuna, na ndio maana hatujawahi kuiongea kwenye media yoyote. Hujamsikia Shilole kasema ule Gaucho sijui mpumbavu, hana heshima, no respect, hajawahi kusema. Wala hajawahi kunisikia mimi nimepost nikaandika sijui Shilole amefanyaje. Na mposti na anaposti kazi zangu, lakini hatufanyi ile kiki sijui kwenda kokote kufanya kitu chochote, hatufanyi. Tunafanya tu kazi. Unaona mimi natoa nyimbo, Shilole anatoa nyimbo. Hatujawahi kuongelea Shilole Entertainment hata siku moja. Sababu kuna vitu hapo ndani yake vipo. Sasa tukiviongea tayari itakuwa leo tukisema sipo na Shilole, alafu kesho Shilole kaja naye tena hapa, tutaonekana hatuko serious. Kwa hiyo acha hiyo Shilole tunakuwa tunaiacha, tunatoa nyimbo, yeye ataposti, atafanyaje? Akishakuwa tayari yeye kuja kusema kile ambacho alichoniambia tukifanye, tutafanya.
Eh?
Yes.
Okay. Kabla tuja hiyo story yako ina miba miba mingi na yani unajua ni kama umepewa mchele ambao una magugu, una mawe, una kila kitu ambacho mimi ningependa uclear, lakini kabla huja uclear nitaambia tu tukie haraka haraka point tano jinsi ya kuwa na furaha.
Yes.
Ama mtu ambaye unataka kuwa na furaha, cha kwanza lazima upunguze stress. Man, okay. This is some good tea. Lazima upunguze stress kwa sababu ukiwa na stress huwezi kuwa na furaha, unakuwa na mawazo mengi sana kwamba nifanye hiki, nifanye kile. So cha kwanza punguza stress zako kabisa. Kingine huwa una focus kwenye kile ambacho unakipenda zaidi, kama ni mziki, kama ni kazi, kama ni masomo, jaribu kufocus zaidi kwenye haya masuala kwa sababu ukifocus kwenye kile ambacho unakipenda unapata furaha kwa kukifanya unachokipenda. Kingine ni kwamba jiwekee challenge wewe kama wewe na sio kujifananisha na mtu mwingine. This is where people go wrong. Kwamba mimi nataka kushindana na Vanilla. Vanilla kinunua gari na mimi naenda kununua gari. Sio Vanilla akivaa nywele ya 300,000 mimi naenda kuvaa ya 900,000. Unajua, yani ukifanya mtu mwingine au mshindani wako unakuwa unafeli. But ukijiwekea kwamba mimi mwaka huu nimefanikiwa kupata gari, mwakani at least basi ninunue kiwanja. Mwakani unafuatia basi at least nipate mtoto. You get it? Yani wewe ndio uwe challenge yako mwenyewe. Sema hiyo mwaka huu mzima tu mimi na kagari kamoja tu. You get it? Hiyo ndio jinsi ambayo unaweza yani unajifanyia challenge wewe mwenyewe, unakuwa your own competitor. Then usifocus, jifanyie kazi, sio kwa sababu umesukumwa, unajua. So yaani ukiwa na uvivu huwezi kuwa na furaha, unajua, kwa sababu unatamani kila mtu akufanyie kazi na hamna mtu anataka kufanyia kazi kwa ajili yako, kijana wangu mwenzangu. Kwa hiyo yani pambana zako tu kwa hali yako, pambana na hali yako mwenyewe ili uweze kujipatia furaha yako mwenyewe. That means yani kazi yako ifanye mwenyewe kwa bidii na kwa kuipenda. Na cha mwisho, chagua, yani as in fanya maamuzi magumu. Kama ni marafiki zako hawakufanyi uwe na furaha, ama kama ni baby wako, mpenzi wako umekuwa naye kwa muda mwingi sana, unaogopa kuachana naye, fanya maamuzi magumu. Kama kufurahishi ya kufanya ukawa na furaha, fanya maamuzi magumu.
Sijakwambia ni yapi, lakini wewe utaamua mwenyewe kufanya maamuzi magumu kwamba unajua I need to be happy and my boyfriend or my girlfriend is not doing so, then fanya maamuzi magumu kama hayo. Tumia mtandao wa Vodacom this time, kwa sababu mtandao wa Vodacom mimi naupenda kwa kitu kimoja tu, kwamba hebu imagine ukinunua bando ya shilingi 1000 unapata Instagram bure. Yani sio ile Instagram tu nini, unaweza ukapost, unaweza kuingia Insta live, unaweza kuingia Insta stories, unaweza kufanya chochote pia kwenye Facebook unaweza kuenjoy for free. Yani ukinunua kifurushi chako chochote cha shilingi 1000. Na pia internet yake sio ile ya maruerue, hapana, ni ile internet yenye kasi kuliko mitandao mingine yoyote. So Vodacom ndio mpango mzima wa hapa mjini. So fanya kutumia Vodacom this time ili uweze kuenjoy vitu vyenye kasi kuliko mitandao mingine yoyote. So Amsha Popo Classic. Jina yani jina refu, jina limejishibisha mwenzangu.
Jina limeshiba, Shaloz Mautamu.
Ni mziki. Ni mziki upi tunaofanya?
Mziki naofanya ni staili hizi hizi za Bongo Flava, kidogo zinaingia kama zile Bongo Flava za mduara fulani, lakini si mduara kama mduara, lakini ndo staili kama zile, yani ndo zipo hivyo, yani zile za kuchangamka changamka. Yeah.
Wewe ni kitu gani kinakufanya ujue ni msanii?
Kitu cha kwanza naweza nikasema kwa sababu nina sauti kwanza ya kuimbia,
Hapo hapo. Masano, nipunguzie kidogo nisikie hiyo sauti.
ndio maana wakaniambia Mautamu. Hujui kuishi na walimwengu hata robo, huna kipaji zaidi ya kufunga domo, huna ulichonizidi zaidi ya shobo, umetapatapa na leo umefika kikomo, ndo yule ndo yule ndivyo wasemavyo, imebaki stori alikuwa fulani wasemavyo, ng'o upigiwi honi, sio ya gari hata yakoni, we upigiwi honi.
Wacha. Okay.
Yes.
Mautamu, mautamu, mautamu.
Yes, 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 yes.
Sawa.
Mama wa masauti.
Mama Masauti.
Yes.
Okay, hebu fanya ku press play Mama Masauti tuangalie video yake kabisa.
Upigiwi honi. Soya gari hata yakoni, we upigiwi honi. Upigiwi honi. Soya gari hata yakoni, we upigiwi honi. Umechina dada, umechina, haulipi tena, umechina, umechina dada, umechina, eh. Imekuwa shanga, dada unatapatapa.
Nyimbo fulani hivi ya mipasho, dada fulani amechina. Nani huyo amechina huyo?
Unajua unapotengeneza nyimbo wala hukusudii kumtengenezea mtu, ila isipokuwa vile unavyofanya ndivyo kinachotokea tu.
Yaani ndio ikitokea nani kachina?
No, hakuna mtu aliochina. Mimi naona wote tunapambana katika kazi.
Sasa kwa hiyo hujaimba point. Hujaimba point yoyote. Maana kama umeimba dada umechina, afu nikuuliza nani kachina, hamna aliyechina. Sasa ulikuwa unaimba nini?
Siwezi nikamwongelea mtu tu kwamba kuna mtu kachina. Mimi naona kila mmoja anapambana kwa juhudi zake.
Big up kwa huyu ambaye hawezi kumzungumzia mtu ambaye amechina, lakini anaweza kumuimba. Yaani akaingia studio na akafanya hadi video, lakini hawezi kumzungumzia. Umetisha sana. Gaucho, kwa hiyo ulifukuzwa ama uliondoka mwenyewe? Si ulikuwa unaishi kwake?
Sijafukuzwa. Sasa mimi nitaishi vipi na mwanamke ambaye ni kama bosi wangu alafu nikaishi naye siku zote?
Wewe ulianzaje kuishi naye? Kwa nini unavyosema nitaishije?
Nilianza kuishi naye kwa sababu tutaka tuzoeane. Huwezi kufanya kazi na mtu ambaye umfahamu. Mimi ningekuwa nakaa mbali, yes.
Kwa hiyo ngoja kwanza, hebu tuende taratibu. Kwa hiyo mazoea ya kikazi inabidi tuishi wote.
Yaani ili unijue, ili kwanza hata ukitaka kuoa lazima usikurupuke kuoa, lazima umjue mtu unayetaka kumuoa, uanze kuishi naye.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi na Shishi ili umjue vizuri ili umuoe, si ndivyo?
Yeye alitaka kuishi na mimi ili tujuane vizuri, tuweze kufanya kazi, anijue Gaucho ni mtu aina gani.
Asa mfano wa ndoa ulikuwa unaingilianaje kwenye kazi hapa?
Mfano wa ndoa, kwa sababu kipindi kile alikuwa anaishi mwenyewe, yeye na mfanyakazi, mimi pamoja na mdogo wake.
Sawa, ya ndoa, yaani umesema huwezi kumuoa mtu kama umjui vizuri. Na wewe mahusiano yako wewe na Shishi ni ya kikazi.
Yes.
Yaani huo mfano wa ndoa una fit wapi?
Yeah. Nimetoa mfano kwamba hata mtu unapotaka kuoa lazima ukae na mpenzi wako hata miezi 3 au mwaka, umjue ndio unamuoa. Sasa leo tumekutana tu labda club au wapi kwenye daladala, kesho nakwambia mimi nataka kukuoa. Haiwezekani. Kwa
Mimi nahisi hii story ina undani zaidi ambao mwenyewe unajaribu kujifunga kamba, ila this time tuzungumzie mziki wako sasa hivi.
yes.
Unahusu nini na umeimba nini ndani yake?
Amna mziki wangu mimi nafanya mziki, cha kwanza kabisa kitu ambacho nilipotoa ngoma yangu niliokuja kutambulisha awali, nilifanya nyimbo ambayo ni ya Afropop ya kuchezeka. Lakini kutokana na comments nyingi ambazo nilikuwa nazipata kuanzia Instagram, DM, wapi YouTube napata, unaelewa bwana? Watu wanasema nafanya sana, nafananishwa na wa Nigeria, lakini mimi nilikuwa sifanyi, siimbi ki Nigeria, mimi nilikuwa
Tuzungumzie sasa hivi kabla tujaiangalia.
yeah.
Umeimba kuhusu nini?
Nimetoa nyimbo mbili uje pamoja, nimetoa video mbili. Nimetoa video na Barnaba collabo na nimetoa video ya peke yangu. Yes.
Alright, poa. Press play.
Bani Music, Bani Music, Bani Music.
Mm, mm, mm. Kutokukesha mimi vidole kuninyoshea, nimewakosea nini? Hamuishi kuniongelea kama unavyojuaga mimi sijuagi kuongea, kutwa kichwa chini najisononea, kinitukana kanisema naona sawa, lipi jema talofanya kwa hawa.
Uzuri wa Tatu Mzuka ni kwamba ukishinda wewe unampa boost mtu yoyote ambaye unamkubali. Inaweza kuwa ni mamako mzazi, inaweza kuwa ni babako mzazi, mlezi, ama baby wako, ama rafiki yako kipenzi. Ukijishindia pesa zako nyingi sana afu ukawa ni full charge. So all you have to do ni kufanya bet kupitia namba zako tatu za bahati, malizia neno EATV bila kuacha nafasi, tuma kwenye namba kampuni Tatu Mzuka ambayo ni 555111 ili uweze kujishindia pesa zako dakika hiyo hiyo, nikimaanisha kila baada ya saa moja kuna mshindi mpaka milioni 6 anaweza kupatikana. Inawezekana kama bahati yako, ama tutajaribu tena ili tuingie kwenye jackpot kubwa ya kila Jumapili kujishindia more money na pesa ndefu zaidi sana, afu tunampiga boost mtu mwingine. Ilikuwa ni a beautiful show guys, ilikuwa ni Jumatano nzuri, nilikuwa na Gaucho pamoja na Mama Sauti mwenzangu. Fanya kuwafuatilia on Instagram and pia ngoma zao zitaendelea kucheza hapa hapa kupitia EastAfricaTV. Gaucho unapatikana kwa jina gani?
Gaucho_TZ.
Na hapa?
Shaloz Mautamu.
Yes, fanya kuwa follow, utoe support kwao. Fanya kunifollow mimi @VanillaDama on Instagram. Povu lazima mlitoe. It's alright, it's alright, it's okay. Vodacom wanakuambia pia ni mtandao pekee ambao unakuruhusu wewe kuingia Instagram na kufanya chochote kile unachokitaka ukitumia mtandao wa Vodacom, na pia yani nikimaanisha kwamba buku lako tu, bando lako la buku linaweza kukuruhusu wewe kufanya chochote unachokitaka, nikimaanisha kwamba Facebook inakuwa ni ya bure, Instagram ya bure. Kwa hiyo maamuzi mengine unaweza kuyafanya wewe, kama ni kupiga simu ama kufanya chochote, it's all up to you. Vodacom wanakuambia hapa kasi tu. It was a beautiful day. Kesho pia itakuwa ni siku Sing Along Thursday. Tukutane kesho. Bye. Love you.
Yeah. Navyojua kuteleza wala sio kuanguka, nawe mwanadamu hujatimia, nakosaje kuyumba? Wanajua umeniweza, kwako siwezi furukuta. Sikutamani furaha wanione siko na